Sikiliza, Mariamu na Yusufu walipomzaa Yesu, maisha yao yalibadilika, walihama mpaka mahali pa kuishi, kwa sababu mtoto anatakiwa uwawe. Hapa naongea na mwanamke ambaye hajui mateso yake sababu ni nini. Vita yako inatokana na watoto ambao unazaa. Hiyo ndo vita yako. Hao watoto baadaye watasaidia wengi. Hao watoto wana neema, na wewe unapitia matatizo mengi mengi sana. Leo niko kwenye madhabahu hii, neema ya Mungu itakuhudumia, upako wa Mungu wangu utakufunika, utakusaidia, kwa sababu vita yako sio ya kawaida. Na unajua vita ya mtoto inahamia inakuwa kwa mzazi. Unaweza usielewe jambo hilo. Ndio maana Biblia inasema mwana mpumbavu, unaona, anahusishwa mama yake, ni mzigo. Kwa hiyo yale mambo yanatokea kwa wazazi. Sasa neema hii ambayo Mungu amenipa itamzunguka huyo mama ambaye anapitia mateso mengi, anapitia mateso mengi, lakini watoto wako wana baraka nyingi. Leo nakuombea, leo nakuombea, leo ninakuombea. Neema ya Mungu wangu ikusaidie, neema ya Mungu wangu ikusaidie, neema ya Mungu wangu ikusaidie, neema ya Mungu wangu ikusaidie. Inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, naomba niguse na mimi, endelea kunisaidia. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako, nisaidie Bwana Yesu, wala usiniache. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, amen.